Na Baba yetu wa mbinguni sio kama baba wa dunia hii. Maana baba na wazazi wa dunia hii wakati fulani wanatoa ahadi kwa watoto wao na hatimaye wanashindwa kuzitimiza. Wakati fulani mzazi anamwambia mtoto wake, ukifaulu na kufaa ufanya vizuri katika masomo yako, nitakufanyia jambo fulani. Lakini mtoto anafaulu na inafika wakati huo kile ambacho mzazi alikiahidi ameshindwa kukitekeleza kwa sababu ni mwanadamu. Wakati fulani wengine wanatoa ahadi za uongo, wanashindwa kuzitimiza. Mara ngapi watu wamekuja mbele za Bwana, wameunganishwa katika ndoa na kila mmoja kutoa ahadi kwa mwenzake, lakini nafika sehemu wale walioahidiana kwamba tutaandamana pamoja mpaka kifo wanavunja ahadi zao. Mara ngapi tumeona binadamu wengine ambao anakuambia Bwana, nikopeshe na nitakurudishia kesho, lakini kesho inakuwa kesho na kesho inakuwa kesho, maana kesho haijawahi kufika. Ni mwanadamu. Lakini tunaye Mungu ambaye anatimiza ahadi zake. Mungu ambaye aliwaongoza wana wa Israeli, Mungu aliyewawezesha kuvuka mto Yordan. Walivuka kwa sababu ilikuwa ni ahadi aliyowapatia, na anapowapa ahadi anaitimiza, kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye hana kigeugeu, ni yule yule jana, leo na hata milele. Wakati fulani Yohana wa Ufunuo akiwa katika kisiwa cha Patmo alipata changamoto, akiwa pale kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu Kristo, akiwa pale kwa sababu ya imani yake, na akiwa akitazama aoni mwelekeo wa maisha yake, kwa sababu amewekwa pale kama kifungo, akiwa anawaza ya kwamba hivi kweli Mungu ahadi zake anazozitoa hivi kweli ni za hakika kwa watoto wake. Akiwa katika kile kisiwa, Bwana akampa njozi. Alipompatia ile njozi, Yohana akaona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Na unajua katika kile kiti cha enzi aliona kitu gani? Katika kiti cha enzi aliona upinde wa mvua ukiwa katika kile kiti cha enzi, na ule upinde wa mvua uko pale kama ishara ya kutukumbusha sisi wanadamu ya kwamba Mungu katika kiti chake cha enzi hajasahau ahadi zake alizozitoa kwa watoto wake, ziko pale pale. Yoyote aliyoyaahidi anayatenda na atayatimiza.